Shalom shalom Tanzania. Ninawasalimia watu wote wa taifa la Yesu. Leo nina ujumbe maalum sana. Ninaomba hapo ulipo unisikilize kwa makini. Baba yetu Major One, ambaye bila shaka wote mnafahamu, zipo nchi, yapo mataifa mengi anayapenda sana, lakini huwezi kutoa taifa la Tanzania. Analipenda sana taifa hili, analizungumza sana, na mara nyingi amekuwa akionyesha waziwazi jinsi anavyotujali Tanzania. Sasa kuna habari njema kipekee kabisa na kwa njia iliyo maalum. Baba yetu Major One ametualika Malawi wa Tanzania, ametualika twende tukamuone na tupate baraka zake sisi kama Watanzania. Mwezi wa 6 tarehe 28 mpaka 30 tumealikwa kwenda Malawi, Watanzania wote ambao wanafuatilia huduma yake na wanaomwamini, na hawa ni wale walio kanisani na hata wale walio nje ya kanisa wanaomwamini na wanaoamini kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Ametualika twende Malawi, na mwaliko huu ni mwaliko wa kipekee, huku akitaka kukutana sisi mmoja mmoja, kutuombea mmoja mmoja, lakini vile kutupa ushauri, maelekezo na unabii kama nchi ya Tanzania. Sasa ninao ujumbe mfupi wa neno la Mungu. Ukienda kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza, kuna ujumbe maalum sana. Naomba kila mtu atulie anisikilize. Basi Naamani jemedali wa jeshi mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa kwa sababu ya mkono wa Bwana, alikuwa amewapa Washami kushinda, na alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Sasa nisikilize, huyu alikuwa anaitwa Naaman, jemedali wa majeshi ya Sham, na alikuwa na bosi wake au alikuwa na master juu yake. Lakini maandiko yanasema hivi, alikuwa amewapa Washami ushindi mkubwa sana katika vita mbalimbali ambao alikuwa anaifanya, lakini alikuwa na ukoma. Hili jambo linatokea watu wengi. Inawezekana ukawa ni mzuri, mrembo, watu wote wanakusifia, wanasema umeumbwa vizuri, lakini hauna ndoa, hauwezi kuolewa kwa namna yote ile. Inawezekana una akili, watu wote wanasema you are so intelligent, na wanasema kweli huyu mtu ni kichwa, lakini huna hata kazi. Kuna watu mnafanya kazi kwa bidii sana kila siku, na bidii yako ni dhahiri kabisa, na watu wanaona bidii yako kabisa kila siku ukifanya kazi, lakini huna hata kipato cha kuonyesha, lakini huna hata nyumba, lakini huna hata akiba benki. Kwa hiyo katika maisha yetu kuna walakini mwingi. Hapo ulipo, inawezekana kuna vitu vingi unavyofanya kwa nje vinaonekana vizuri, lakini kuna jambo ambalo unalo linakutesa, pengine hata watu hawajui. Tuendelee kusoma maandiko. Mstari wa pili, na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naaman. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Sasa kulikuwepo na mfanyakazi wa ndani aliyetoka Israeli, akawa anafanya kazi ndani ya nyumba ya huyu jemedali mwenye ukoma. Akawa anamwangalia bosi wake ana ukoma, akaenda kwa mke wake, akamwambia mke wake akasema, bosi wangu, kama mumeo angemuona, Biblia ya Kiingereza inasema if he can go and see the prophet, ni issue ya kumuona. Anasema angeondoka kamuona nabii, ukoma wake ungepona. Huyu ni kijakazi, anatoka Israeli, anajua kawaida ya manabii wa Israeli. Akasema Israeli katika eneo la Samaria yupo nabii ambaye nabii huyu aliitwa Elisha. Anasema akimuona tu ukoma wake unapona. Sasa angalia hapa, kuna tatizo la mtu alafu kuna eneo la nabii. Maandiko ya kusema kwamba kwa kuwa huyu ni jemedali, kama akimwagiza nabii amfuate. Biblia haisemi hivyo. Biblia inasema huyu jemedali kama akichukua hatua, akatafuta nauli, akasafiri, akaenda kumwona Samaria, atapona ukoma wake. Ndugu zangu, ikitokea nabii amekufuata ulipo, hesabu tu ni neema, lakini kikawaida nabii hafuati mtu.
Nabii anafuatwa. Ndio maana katika Agano la Kale walikaa maporini, na kama mtu alihitaji ujumbe aliwafuata. Mara nyingi ulipoona manabii wanatoka maporini kuja kwa watu, walikuwa na ujumbe mara nyingi wa hukumu. Mungu amesema hivi, hapendezwi na hivi, lakini ikiwa ulitaka ujumbe wako binafsi ulimfuata nabii. Hebu angalia huyu binti wa kazi, binti wa ndani, ana ufahamu wa kwamba ukimuona nabii tu mambo yako yanabadilika. Wewe je, una huo ufahamu? Mambo yako mengi, najua unaombewa na sisi, unaombewa na wachungaji, lakini ikumbukwe sisi tunaokuombea tunaye bosi wetu. Sisi tunayokuombea tunaye kiongozi wetu wa kiroho. Sisi tunayokuombea tunaye mtu mkubwa juu yetu. Nenda umuone nabii. Maandiko anasema Naamani alikuwa na sifa nyingi, lakini alikuwa na ukoma. Na wewe una sifa nyingi lakini unaumwa. Una sifa nyingi lakini hauna kazi. Una sifa nyingi lakini hauna cheo. Una sifa nyingi lakini wewe ni tasa. Nenda umuone nabii. Wapo wanaosema mimi niwahi kwenda, nisikilize. Hii ni maalum kwetu. Unajuaje Mungu alikuwa anasubiri hii? Kwa nini waseme na wataka Watanzania tu waje wanione kwa muda huu? Haina maana sisi ndio nchi pekee, zipo nchi nyingi na zenyewe zinaitwa kwa wakati tofauti, lakini huu ni wakati wetu. Hebu twende tumuone kwa wakati wetu. Uzuri zaidi, utakuwa na mimi. Ni rahisi hata kama huwezi kujieleza, nitakusaidia kuongea na nabii. Kwa sababu kipindi hicho hakuna wa kutuingilia, ni sisi. Na habari nyingine ambayo naipenda, nabii anafahamu Kiswahili. Mara nyingi akikutana na Watanzania anaongea nao lugha ya Kiswahili. Ni jambo la kufurahisha na ni jambo jema, wala usiogope kwenda kumwona nabii. Hivyo tunafahamu wote utaratibu wa kwenda kumuona kutoka kwenye nchi mbalimbali huwa unajulikana maarufu kama IVP, yani International Visitors Program. Ni program maalum ya watu wanaomtembelea kutoka mataifa mbalimbali. Hivyo kwenda kumuona utafata procedure zote za International Visitors Program. Tukiwa tunaenda Malawi, kuna utaratibu ambao huwa unafuatwa ili watu waweze kujiandikisha ili kumuona. Ikumbukwe, haya sio malipo. Huwezi kulipia maombezi na huwezi kulipia nguvu ya Mungu. Na kama ingefaa hivyo, sidhani kama kuna gharama yote duniani ingefaa kulipia nguvu ya Mungu ambayo Mungu anaitumia kukuhudumia. Ila huwa kuna gharama ambazo hizo gharama zinasaidia kukutunza wewe ukiwa Malawi. Kumbuka, unapokuwa ni mgeni wa kimataifa wa kanisa, sheria za nchi husika huwa zinamtaka aliyekualika akutunze na uwe mikononi mwake, na pakitokea lolote yeye ndiye anaulizwa. Ni kwa sababu hiyo basi, ukiwa kwenye mikono ya nabii utatunzwa kwenye mikono yake. Hii ni pamoja na chakula, pamoja na vinywaji, usafiri wa ndani, pamoja na zawadi nyingine nyingi ambao watu wameshakwenda kwenye IVP wanafahamu huwa kuna zawadi nyingi watu wanapewa wanapotoka nje ya nchi kama ukarimu wa kanisa, lakini vile vile kama ukarimu wa nchi husika. Kwa hiyo gharama zote za kuwa ndani, usafiri utakapokuwa unaenda eneo lolote, kutokea airport, siku narudi airport, chakula, malazi pamoja na vinywaji vinakuwa kwenye gharama hizo unazokuwa umetoa. Kwa hiyo hiyo ndio pesa unaochangia kwa ajili ya gharama hizo. Lakini habari njema ni kwamba kwa sisi wa Tanzania, Nabii baba yetu Major One, kwa kutaka Watanzania waende kwa wingi, ameamua kwamba kila atakayejiandikisha kwenda kwenye huduma ya kumuona baba yetu, mtu huyo atatolewa kiasi cha $100 ambao yeye mwenyewe atamlipia mtu huyo atakayeenda. Na hawa ni wale ambao watalipia kiwango kile cha normal. Kuna kiwango cha kawaida ambayo inaitwa normal fee, lakini kuna wale wanaolipa kiwango cha VIP. VIP ni wale ambao malazi yao wanajitegemea, haulali na mtu, unalala mwenyewe, na chakula chao kinakuwa katika hadhi nyingine. Hawa huwa wanalipa kiwango cha juu zaidi. Lakini hawa kwa kuwa wao ni VIP, tayari wameonyesha moja kwa moja kwamba wao wana uwezo binafsi wa kufanya hivyo. Lakini watu ambao wanalipa normal fee, hawa ndio baba yetu Major One atawatolea kiasi cha shilingi, I mean kiasi cha $100 ambao ni kama zipatazo 200,000 zaidi na nusu pesa za Kitanzania. Kwa hiyo kila mtu atakayeenda, atakayelipa normal fee atatolewa kiasi hicho na hatalipa, maanake Katika pesa utakayokuwa unalipa wewe, $100 itakuwa tayari imelipwa na baba yetu John. Jambo hili mimi nikiwa kama mkurugenzi wa watendakazi duniani ninayefanya kazi katika ofisi kuu, sijawahi kuona jambo hilo limetokea kwa taifa lolote. Nadhani ni mara ya kwanza limetokea kwa Tanzania. Itakuwa ni aibu basi, na itakuwa ni jambo ambalo linasikitisha kuona baba yetu katulipia kwa kila mtu atakayeenda kwa normal fee, amemlipia tayari $100, alafu ushindwe kwenda Malawi. Na hauendi kwa faida yake, unaenda kwa faida yako, kwa mambo yako binafsi ya familia na mambo yako mengine ya kikazi, biashara na hali kadhalika. Sasa naomba nikushauri, pesa ina mambo mengi. Usitake kukusanya pesa ukasema nitalipa mara moja mwishoni, uende ikakushinda. Lakini kabla sijaendelea zaidi, kuna watu ambao hawajawahi kwenda na hawajui utaratibu. Pesa ya kwako wewe ya safari ni juu yako, ni tofauti na kiasi hiki utakacholipa cha kukutunza kule ukiwa Malawi. Pesa ya safari ya wewe kwenda na kurudi, ikiwa unaenda kwa ndege ama unaenda kwa mabasi, ni ya kwako wewe mwenyewe. Kwa hiyo ninakuomba jitahidi upate kuanza kuandaa nauli yako mapema na kuanza kuandaa pesa ya kulipia mahitaji yako yote ukiwa Malawi, ambayo ndio hiyo pesa inahitajika kama IVP fee. Jambo lingine la kuzingatia, hakikisha una passport. Kama una passport unaweza kupata temporary passport kwa wale wanaopita mipakani, yani wanaotumia mabasi. Lakini vile vile unapoenda Malawi unatakiwa uhakikishe una yellow fever, una kadi ya manjano. Hayo ni masharti ambayo huwa tunapaswa kuyazingatia tukiwa Malawi. Jambo lingine la kuzingatia katika safari ya kwenda Malawi ni kila mtu kuwa na bendera ndogo ya nchi, kwa sababu tunawakilisha nchi. Tendo la kwenda na bendera linaonyesha uzalendo wa nchi, lakini vile vile huwa ni wakati mzuri wa kuipepea nchi ili iombewe mbele za Bwana kwa kupitia nabii wake. Mungu awabariki. Mimi ni Apostle Mtalemwa, mwangalizi wa makanisa ECG Tanzania. Ninaendelea kuwaombea na ninaendelea kumsihi Mungu aendelee kuwaweka. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki ECG, the Jesus Nation. Shalom.